Haleluya, watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambayo amenipa neema nije nizungumze maneno mawili matatu kwa ajili ya ukombozi wa fikra za walokole wengi tulioko Tanzania na Afrika. Kuna nadharia ambayo inaenea sana na kwa kasi kubwa sana na imekita mizizi kwa walokole wengi kwamba kutumia dawa za mitishamba ni dhambi. Kutumia dawa za mitishamba ni dhambi. Yaani kwa mfano unaumwa tumbo au unaumwa kichwa, kwenda kutafuta majani ya muarobaini au mualovela au majani ya mapera ili ujitibie ugonjwa ni dhambi. Ila kwenda kununua aluu na mseto dukani au kwa hospitali, hiyo sio dhambi. Sasa nataka niondoe hii nadharia ya kishetani kwenye fahamu za walokole wengi. Nataka niwaambie jambo moja. Wazungu walileta nadharia hiyo kupitia masomo ya theolojia ambayo mnakwenda kusoma hayo, ili sasa wawaaminishe kwamba kutumia dawa za asili, dawa za mitishamba alizoziumba Mungu, wawaaminishe kwamba ni dhambi, ili muamini katika dawa ambazo wanatengeneza wao, ambazo ndani yake kuna vitu visumusumu ambavyo wanaviweka vinavyozidi kutudhoofisha sisi Afrika siku hata siku. Nisikilize kwa umakini sana. Wazee wetu wa kina Moses Kulola ambao walileta imani katika Tanzania na maeneo mengi ya Afrika Mashariki, waliweka nadharia hiyo kwa mkazo mkubwa, kwa sababu katika nyakati zile watu walikuwa wakiamini katika uaguzi na uganga sana, kwamba kukiweko na lolote walikuwa naamini kwenda kwa waganga. Sasa waliweka geti au wigo mkubwa ili kuzuia watu wasiende kufanya uaguzi na uganga. Lakini sio kwamba ni dhambi kutumia majani ya muarobaini kujitibia maumivu ya tumbo. Sio dhambi kutumia majani ya mualovela kwa ajili ya kujitibia ugonjwa fulani ambao unaona unauma. Madhara ambayo unasikia maumivu kwenye mwili. Kutumia majani, kuna majani ya nyonyo. Majani ya nyonyo kule nyumbani Songea tunaita mbono. Sikumbuki jina lingine. Majani yake, kwa mfano umeteguka mguu, ukiachemsha yale majani na ukaukanda mguu ulioteguka, kama mfano kwenye goti au kwenye nyonga, ukikanda unapata uponyaji kwa kutumia yale majani, kwa maji ya moto na yale majani. Sasa inakuwaje dhambi jambo ambalo linaweza kukutibia? Fungukeni akili walokole. Wazungu waliwaletea hiyo kwa hila, waliwaletea kwa hila. Nisikilize, jambo ambalo ni dhambi ni kwenda kufanya uaguzi, kwenda kwa waganga na watambuzi. Ngoja nikusomee hapa kitabu cha Walawi sura 19 na ule mstari wa 26. Kuna jambo ambalo Mungu alichukizwa nalo hapa, kuanzia mstari wa 26 anasema, msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Kwenda kufanya uaguzi kwa waganga, kuagua ndio machukizo. Unaenda kuagua na kwambia chukua dawa hii kafanya 1 2 3. Hiyo ndio dhambi. Kwenda kufanya utambuzi. Kwa nini uende ukafanya utambuzi? Kwa nini uende kwa waganga? Anasema msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba. Isiyo hiyo nchi kuandamana ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Usiruhusu mabinti zako, watoto wako wakamezeshwa vitu vinavyoenda kuhamasisha masuala ya zinaa.
Kuna madawa dawa ambayo yanaingia ingia sasa hivi. Sasa na dawa zingine wanaleta wazungu ndio zinakuja kwa kasi sana sasa hivi. Unasikia kuna dawa za meno za Colgate wanapewa watoto, naambia sio salama, sio salama. Mzungu ana wema kivo, vile vinakuwa vina namna fulani ya kuhamasisha masuala ya hisia za mwili ili watoto wawe mashoga, wawe wazinzi wazinzi. Msifanye hivyo kumfanya mtoto kahaba, nchi ikajawa na maovu. Ndiko nako kwenda katika hii dunia. Anasema zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo. Sikiliza, msiendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu anataka tumtumaini na kumtegemea yeye tu, tusiende kwa waganga au kwa wachawi. Hawa wakaweza kufanyia waguzi wakatupa na dawa hizo hizo za mitishamba, huko ndo msiende. Lakini kama wewe unajua kwamba nikichukua majani fulani tumbo litaniponya, yataponya tumbo langu, kama sina imani sawa sawa kwamba nikijiombea sitasikika, yani sijawahi kuona kitu kama huamini katika hiyo kwamba Mungu kwanza, lakini pia nikapate na dawa. Kama unapokwenda kuchukua dawa hospitalini ni sawa tunakwenda kuchukua kwenda kuchimba mzizi, kuchuma majani ya mapera, majani ya mwarobaini ukajinywesha ili uweze kujitibia. Hakuna dhambi yoyote kutumia majani au mazao ya mitishamba kwa ajili ya kujitibia ikiwa na ugonjwa. Msiwadanganye watu. Wazungu waliweka hayo kwa hila, waliwaletea hayo kwa hila ili wawapatie dawa zao zenye madhara. Mungu asingefanya hayo, asingeiumba hiyo miti ambayo ukienda kuitumia itakuwa dhambi. Sikiliza Ufunuo 22 mstari wa 2. Anasema katikati ya njia kuu na upande huu na huu kando ya ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Sasa kama ingekuwa ni dhambi kutumia majani ya mitishamba, ina maana Mungu ameshaandaa kwazo la kumfanyisha dhambi mwanadamu katika njia kuu, kwa sababu kuna mti ambao unazaa matunda aina 12 na majani yake ni dawa ya kuwaponya mataifa. Ukisikia ni ya kuwaponya mataifa, ni hiyo ni maalum kwa ajili ya healing, ni dawa kwa ajili ya kuponya, kwamba na maumivu katika mwili ni dawa ya kuponya, majani hayo ni dawa ya kuponya. Je, Mungu angeumba na vitu vya kufanyia dhambi? Angeumba na miti ambayo ni kwazo kwa mwanadamu? Kwa sababu gani? Katika Mwanzo aliumba miti. Aliumba miti, akaumba majani, akamwambia mwanadamu, hiyo ndio itakuwa chakula chako. Kusomea hapo Mwanzo 1 mstari wa 30. Anasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi, chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo, ndiyo chakula chenu, majani yote ya miche, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Katika hayo majani zimo na dawa. Je, ni dhambi sasa kutumia majani kwa sababu ni mitishamba? Fungukeni fahamu zenu mkajue hila za mzungu. Wazungu walileta vitu vitatu kwa propaganda kwa lengo la kuzidi kukipoteza kizazi cha Afrika. Walileta dini, walileta elimu na siasa. Kwenye siasa, ili mpigane vita wenyewe kwa wenyewe, muane kupitia siasa. Ulafi wa madaraka wafanye mgombane ninyi kwa ninyi. Ndio maana Kongo vita viishi, Somalia vita viishi, Sudani vita viishi, kaskazini huko vita viishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna migongano migongano na ulafi wa madaraka. Amewaletea na elimu ili mzidi kufundishana vitu ambavyo havina maana kwenye fahamu zenu, muwe mnasoma walivyofanya wao. Yaani nyiwe muwe mnasoma kazi zao, muwe mnasoma walivyovifanya wao, ili nyinyi msiwe na akili za uvumbuzi za kuvumbua vitu vyenu wenyewe, msiwe na akili za kushughulisha fahamu zenu muweze kuvumbua vitu vyenu wenyewe, bali mbaki maabara kwenda kusoma Bunsen burner, kusoma test tube ambazo wamezitengeneza wao, kusoma food test ambavyo ni vitu wamebuni wao, ila sisi kama sisi tushinde kubuni vya kwetu. Ndasoma engineering ya namna kusuka umeme ambao wameubuni wao kwenye elimu huko, elimu ambazo hazina tija wala maana. Kwa hao wasomi hivyo vitu. Wameleta na dini ili sasa kupitia dini waelimishe na vitu kama hivi, wapotoe maandiko. Biblia, hii Biblia hii ni kweli tena niamini.
Lakini tafsiri ambayo wazungu wameitafsiri ni tafsiri ya hila. Lengo lao kubwa ni kutudidimiza na kutufanya kuwa dhoofu sana, tuwe tegemezi sana, tuwe watu ambao tutashindwa kuwa na maamuzi binafsi, tukose confidence. Hakuna dhambi yoyote kutumia majani ya mtishamba ambayo unajua kwamba nikifanya hivi itakuwa dawa, nikichemsha nikanywa maji yake nitapona, nikiyatafuna yenyewe nitapona. Dhambi iliyo ni dhambi kwenda kwa mganga kufanya uaguzi, kwenda kwa mganga kupiga ramli, kwenda kwa mganga kufanya ubashiri, kwenda kwa mganga kufanya mwenye pepo wa utambuzi. Mapepo mengine wa utambuzi wako sasa hivi wanajiita manabii, na wenyewe ni mapepo tu wa utambuzi wako tu. Anayekutesa ni ndugu yako wa karibu, unamfahamu bibi yako, ni mapepo ya utambuzi yamekuja kwenye mlango wa dini, wanajiita ni yaani sasa hivi ni uganga wa kienyeji umehalalishwa kupitia mlango wa dini. Sasa kwenda kwa manabii ndio dhambi kubwa. Dhambi kubwa, hao ni mapepo ya utambuzi. Mungu hawezi kuweza kutabiri jambo ambalo linaweza kupelekea ukagombana na ndugu yako. Kuna kinabii kimoja niliwahi kukisikia mtandaoni, kinamwambia, yani mtu na mke wake wako mbele yake, anamwambia we unafahamu mimba hiyo sio ya kwako. Sasa hao watu wametoka, yule jamaa anazungumza kabisa kwamba sasa huyu mwanamke hata sijui nifanyaje, yani simtaki tena hata kumuona. Ameleta fitina za kugombana. Sasa wale watu wanaweza kutafutiana mapanga. Au ndo mapepo utambuzi. Mungu anataka yetu muendee sisi moyo wa unyenyekevu na moyo wa pendo, kwa kunyenyekea kwa maombi mengi na kumtafuta kwa bidii, kwa kumcha yeye. Full stop. Fungukeni fahamu zenu, fungukeni akili zenu. Ngoja nimalizie andiko moja kutoka katika kitabu cha Mhubiri hapa, uweze kuona kwamba Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Anasema, utaona ajabu sana hapa, ajabu sana. Yaani Mhubiri 7 mstari wa 29. Mhubiri 7 mstari wa 29 anasema tazama hili tu nimeliona, hili tu nimeliona. Mungu amemfanya mwanadamu akiwa kamili, lakini yeye amebuni mavumbuzi mengi. Yaani Mungu alimfanya mwanadamu akiwa kamili, lakini yeye mwanadamu ameamua kubuni mavumbuzi mengi. Yeye amefanya vitu vingi vingi, amejitengenezea mamipango mengi mengi, amejiundia mavitu mengi mengi, lakini yeye alimuumba akiwa kamili, akiwa ni mnyofu, akiwa sawa sawa, lakini kwa akili zake ameamua kubuni na vitu vingine. Sasa kwenye kubuni huko ndio kumemfanya asiwe kamili. Nisikilize tena. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa kamili, lakini yeye amebuni mavumbuzi mengi. Mhubiri 7 mstari wa 29. Amebuni mavumbuzi mengi. Kwenye hayo aliyobuni ndio amemfanya asiwe kamili. Alimuumba akiwa kamili, akiwa mnyofu, pamoja na miti ya muarobaini pamoja na mualovela, kwamba ukipata madhara utatumia mualovela utajitibia. Ukiumwa ugonjwa huu utafanya 1 2 3 utapona. Sasa yeye ameamua kubuni sasa, ngoja nitengeneze na Panadol, nitengeneze na nani, naweka na sumu humo ndani kwa ajili ya huyu aliyekuwa hana maarifa, nimpoteze kwenye ulimwengu, anajaza dunia tu bure. Alikumba ukiwa na miguu na uimara pamoja na punda pamoja na farasi ili watumie kwa ajili ya usafiri. Lakini wewe umeamua kubuni ndege, umeamua kubuni magari, umebuni mabaskeli, mapikipiki, na unasikia ajali imeua, ndege imeanguka, sijui Passion Air imezama, watu wamekufa. Meli sijui MV Bukoba imezama, meli ya Titanic imezama. Mmebuni mavumbuzi mengi. Sijui ajali gari sijui imeungua, watu wamekufa 100. Sijui kuna taarifa ilitokea miaka ya nyuma, watu waliungua moto kwa ajili ya kwenda kuchota mafuta pale Msamvu Morogoro, wakaungua moto. Aliwaumba mkiwa kamili. Sasa hayo mengine mmejiumbia wenyewe, ndio maana anatuletea madhara. Sasa kama Afrika tubaki kwenye asili. Mimi nakushauri kwa huruma za Mungu kabisa, usipendelee sana kutumia madawa hospitali, ila pale tu inapobidi, pale tunabidi, sio dhambi, ila kuna madhara. Mimi hapa, kwa mfano nimesikia tumbo limeuma, nimemkaribia kwanza Mungu kwa magoti na maombi mengi, ikashindikana kupona. Mimi huwa natafuta majani ambayo najua kwamba haya ni dawa itaweza kuniponya na kunywa. Ni kweli bado sijawa imara sana, sawa, sijawa imara sana, lakini mara nyingi huwa, yani kwa mfano nimekutana na madhara, huwa napona pasipo dawa.
Kwa sababu ya huduma za Mungu na kumkaribia Mungu kwa maombi na kunyenyekeza magotini pake. Huwa napona pasipo dawa. Kama siku ya jana nilikuwa nasikia dalili ya kichwa, nikajinyenyekesha kwa maombi mengi. Leo nimeamka sisikia hata dalili ya kichwa. Nimekunywa na maji mengi, sisikii dalili ya kichwa tena, kishapoa. Lakini ungekuwa wewe ungeanza kutafuta Diclopa sijui nini, Panado. Vina madhara, tusivipende sana hivyo, tusivipende sana. Ila tu pale inapobidi. Yaani nikushauri kama utaweza kuanza na muarobaini na mualovela, yakishindwa hayo basi kama mfano ugonjwa ni mkubwa, basi ukaende mbele, kwa sababu hakuna namna, kwa sababu umeshaharibika sana. Lakini hakuna dhambi yoyote kutumia mitishamba. Fungukeni walokole, kuna hila za mzungu ambazo wameziweka hapo, lengo wazidi kutupandikizia madhara. Ndio maana kuna madawa uzazi wa mpango sijui nini kolokolo kibao, yanaleta saratani ya vizazi, yanaleta kansa, yanaleta magonjwa mengine ajabu ajabu ambayo zamani hayakuwepo. Heri mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, ili aweze kupumzika baada ya taabu yake, maana matendo yake yamemtangulia, nayo yatamshuhudia milele, naye ataishi katika uzima milele. Kristo yu karibu sana na kuja kuhukumu ulimwengu, na kila kiumbe atatoa hesabu za matendo yake. Maranatha.